Hekima kutoka juu itakuinua na hekima kutoka chini itakuangusha tu. Hekima kutoka juu itakupeleka juu na hekima kutoka chini itakupeleka chini. Katika kipindi hiki ambako kuna mambo mengi sana, kuna mafundisho mengi sana, kuna maarifa mengi sana, wakati mwingine inatuia ngumu sana kuweza kujua, je, hekima hii inatoka juu ama hekima hii inatoka chini? Ndio maana unakuta mtu unaweza kukaa kwenye cycle ya maisha kwa sababu hujapata the right information. Sasa utajuaje kwamba hekima hii inatoka juu? Kuna mambo machache ambayo nitashare na wewe ambayo yanaweza kukusaidia kama tips za kuzingatia unavyokuwa unasikiliza mafundisho mengi au unavyosikiliza maneno mengi, kwa sababu yanaingia katika roho yako na yana impact katika maisha yako. Jambo la kwanza lazima uzingatie, je, information hii inayoipata inazingatia usafi, yani purity. Unajua the ultimate goal, yani lengo kuu na lengo la mwisho la binadamu awaye yoyote ile ni mwisho wa siku kuja kukutana na Mungu wake. Na maandiko yanasema kwamba Mungu ni mtakatifu na watakatifu ndio watakayemuona. Kwa katika maisha yako, hekima yote unayoipata, maarifa yote unayopata, hakikisha yanazingatia usafi, yanazingatia purity, yanazingatia utakatifu. Jambo jingine la kuzingatia ni amani. Je, information hii inaleta amani katika jamii yangu? Je, information hii inaleta amani katika nyumba yangu? Kwa sababu maisha ya juu, hata ufanikiwe vipi, kama hauna amani hautaweza kuenjoy maisha yako kwa namna ya aina yoyote ile. Kwa haya ni mambo kadhaa ambayo unaweza ukazingatia, lakini jambo jingine la kuzingatia ni kwamba je, hekima hii inatoa room ya mimi kuweza kusikia maneno mengine au ya kuweza kusikia maarifa mengine? Kwa sababu hakuna hekima inayokamilika peke yake. Lazima uweze kufungua moyo wako, lazima uwe na maarifa ambayo yanafungua ufahamu wako kuweza kusikia hata elimu na maarifa mengine kwa ajili ya kujijenga zaidi. Hakuna hekima inayokamilika kwa peke yake. Shalom.